Nakuwaje mwanangu Ndaro?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Sasa mimi kipindi changu kinaitwa Mfahamu Zaidi. Kuna watu wanakuona tu kwenye platform kama Cheka Tu, TikTok na sehemu zingine hawakufahamu Ndaro ni nani. Kwanza tuanze hapo.
Ndaro si ni Ndaro ndugu yangu. Sasa Ndaro ni nani?
Wanataka kufahamu asili yako, maybe unatokea wapi, jina lako kamili.
Mimi naitwa Masatu Amon Ndaro. Mtu wa Kigoma, ila siri yangu ni Maro kwa sababu mimi mzee wangu ameishi sana Musoma, ndo alikozaliwa kila kitu, ila baada ya hapo akaenda Kigoma kikazi. Kwa hiyo ndo akajenga kwa sisi tukazaliwa Kigoma. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Kigoma, mzee wangu mtu wa Musoma.
Ndaro anapenda washikaji wa aina gani?
Mimi sipendi washikaji.
Kwa nini upende washikaji?
Nawakubali yani, nawakubali sio kuwapenda.
Unawakubali washikaji wa aina gani maybe?
Okay. Nakubali washikaji fulani tu ambao ni waelewa, ambao wanaelewa kulingana na mazingira. Nikisema mazingira, ajue kabisa hii location inahitaji mudi huu, location hii inahitaji hivi. Kwa hiyo anajua kujiswitch kulingana na mazingira ambayo tupo.
Steve Mweusi ni mshikaji wa aina gani kwako?
Ni business partner, nafanya naye kazi tu, kazi nyingi. Yaani ushikaji unakuja sana kwenye masuala ya kazi. Ukiona na Steve ujue basi kuna kitu unataka kufanya. Hatuwezi kukaa na Steve tukaanza kusema tunapiga story za ambazo zina maana. Kwa hiyo ukiona na Steve mimi ni business partner, tunafanya kazi.
Okay, umekuja Mwanza, hebu tujuze lengo la kuja Mwanza leo ni lipi?
Lengo la kuja Mwanza nafikiri tuna show ya siku ya Pasaka pale tunafanyia kwa Tunza Beach, show ya Cheka Tu. Nafikiri ndio kilichotuleta zaidi Mwanza. Yeah.
Mshikaji amesema umetrend sana Nigeria. Hebu zungumzia hiyo issue imekaa vipi? Una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki zako wa nje ya hapa Tanzania pia?
Mashabiki zangu wa nje inabidi wazungumze kuhusu mimi, maana nile trend ni mimi. Idea nafikiri ni kila siku idea tuna generate tunatengeneza. Kwa hiyo naweza sema ni moja ya idea ambazo Mungu aliamua tu trend nje, sio kwamba nilikaa nikapanga hii idea. Japo ilikuwa kabisa ni focus yangu kuona hii idea niliyotengeneza na nimeitarget nje, na ndio maana ukiangalia clip zangu zote naongea ile ile clips kuongea. Kwa nini? Kwa sababu nilitarget kichwani kwamba hii clip nataka nione kama inaweza kukubali kwenda worldwide. Ndio nikawa nimepost vile. Na mwanzo hata kwenye ule wimbo nilikuwa sijaweka Jesus You Love Me Too Much. Nilikuwa nimeandika ni baby Rose Muhando. Baadaye nikakaa nikafikiria no, mimi nimetarget worldwide. Kwa hiyo nikafuta ule wimbo nikaweka ule Jesus You Love Me Too Much. Na post ikaondoka kweli. Kwa hiyo nilichokiwaza mimi ndio kilichokuja kutokea.
Ile idea ya au basi tuache ni idea ambayo kuna mwendelezo, kwa sababu mashabiki wengi pia walikufahamu kupitia idea ile. Kwa nini haina mwendelezo ama mipango ikoje katika idea ile?
Mimi na vitu vingi sana vya kufanya. Alafu napenda mimi kuswitch. Ndio maana unaona mpaka leo watu wananikubali wananifuatilia kwa sababu sizoeleki, yani huwezi kujua mimi ni mtu wa content za aina gani. Utaniona hivi kesho nikiamka nishabadilika nafanya hivi. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya vitu vingi kwa sababu nina vitu vingi kichwani, nikibeza kitu kimoja kuna vitu na vinyima gap. Ina maana ningeendelea na idea za au basi leo singeiona ya Nigeria. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mtu kama msanii anatakiwa unakuwa creative kila siku, usibase na kitu kimoja kinakudumaza akili.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na waziri wa sanaa siku ya leo ama siku yoyote, kitu gani ungetamani kibadilishwe ama kifanyiwe kazi katika tasnia hii ya sanaa Bongo?
Nafikiri kwenye vipaumbele vitatu vya sanaa Bongo, comedy iwekwe kwa sababu sasa hivi comedy niseme tu ni number one in the world. Nafikiri kwa Tanzania ndo tumeanza kuipush sasa hivi, naona kabisa ina mwitiko sasa hivi, watu wanaelewa comedy nini, watu wanapenda kucheka, watu wanapenda kuenjoy. Kwa hiyo hata serikali ina nafasi pia ya kujumuika kwenye hiki hapa, kuaminisha watu kwamba hiki kitu sasa hivi kilipofikia sio cha kawaida. Mimi nakuhakikishia sasa hivi ukitoa muziki kinachofuata ni comedy, hakuna tasnia nyingine. Labda mpira, muziki, comedy, hivyo vitu vitatu sasa hivi kibongo bongo ndio vina power kubwa. Sasa hivi hata muziki sio sana, mtu akiwa na stress asikilize muziki. Akiwa na stress aenda ku search comedy, anacheka, ana enjoy, ana relax. Mtu anaangalia mpira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema serikali ielewe kwamba tukiongelea top 2 ya sanaa ambazo zinafuatiliwa na zinapendwa sana nchini kwetu sasa hivi Tanzania ni comedy. Yeah.
Kwa hiyo mzungu ni mtu aina gani kwako?
Ni mtu ni bosi wangu of course, ni mtu ambaye ametushika mkono, ametusupport toka tukiwa wadogo mpaka tunapofikia hivi leo. Alafu ni mtu ambaye anaishi na mtu kulingana na situation iliyopo. Ataishi na wewe akiwa amekupokea, ataishi na wewe ukiwa umekua, ataishi na wewe ukiwa star. Kwa hiyo anakuvaa kulingana na unavyoendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimu sana wakati.
Zungumza na mashabiki zako wa Mwanza, watarajie kitu gani kesho?
Watarajie show nzuri tu, tumejipanga, tunapenda. Unajua kutoka zamani wenyewe ndio naweza kusema ni watu ambao walikuwa wanaomba sana show zije Mwanza. Na kwa hiyo akawasikiliza kweli, ameleta show Mwanza. Kwa hiyo cha kuambia tu labda mashabiki wa stay tuned, wajiandae, vitu vizuri vinakuja, timu nzima ishashuka hapa, kila mtu amepania hii show kwa sababu ni sehemu ambayo kila mtu alikuwa anaitamani sana. Yeah.
Mpaka sasa kitu gani unajivunia kuwa nacho ambacho kimepatikana kutokana na comedy?
Umaarufu ndugu yangu. Sasa umaarufu, mimi vitu vingi vimekuja kutokana na umaarufu, kwa hiyo lazima niheshimu umaarufu. Kwa sababu umaarufu ndio utakupa kila kitu unachokihitaji, utakupa pesa, utakupa vitu vingine, itakupa mahusiano, itakupa nini. Kwa hiyo unachosema cha kwanza kabisa ambacho nachoshukuru ni umaarufu pia.
Baba Levo anakuzingua sana. Tulishawahi kumuona akimwambia Shafi, anamwambia usivaevae kama nini, kama Ndaro. Unamzungumziaje Baba Levo?
Baba Levo kwanza naniliu. Ni mtu wa matibuzi wa matani. Sasa mimi navaa bukta wakati huwa tunashinda naye kasina amevaa bukta na yeye. Kwa hiyo unaona alikuwa ni ana have fun, anapenda sana kutania tania sana. Akamwambia wewe unavaa suruali ni sio vibukta kiasi kama Ndaro. Ama ni masiala tu. Kivaa bukta leo yeye ana treat kama kila siku. Alikuwa anachekesha.
Tuachie punch moja alafu waage mashabiki. Shika mic.
Amna, ndugu zangu mashabiki, cha kuwashauri tu ni kwamba tukutane kwa Tunza Beach siku ya Jumapili, siku ya Pasaka, tuje kucheka. Unajua ni tofauti na watu wa music. Wa music atakwambia bana hebu imba kidogo, naimba. Ila mimi kila kitu nitakachokitoa hicho ni madini, ni hela hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya, tukutane kwa Tunza, nunua tiketi yako, tuje tu enjoy pale. Yes.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.